Huyu ni Zuhura Hassan Mohamed, mwenyeji wa Chumbageni mkoani Tanga. Ni binti aliyeteswa na magonjwa kwa takriban miaka 2. Shetani alimfunga kinywa na kumfanya kuwa bubu, wala hawezi kutembea. Leo Zuhura ameletwa mbele ya nabii wa Mungu Joshua Makondeko the Sniper One ili nabii hamponye. Cha ajabu ni kwamba aliyemleta Zuhura kanisani ni Asha ambaye ni dada yake. Mtazamaji wa Eagles Television, mara ya kwanza Asha alikuja kufanya jaribio la kumuua nabii wa Mungu Joshua Makondeko kwa njia za uchawi, zoezi ambalo alikufanikiwa kwa asilimia zote. Na siku hii Asha alikombolewa na kufunguliwa mbali na madhabahu za kichawi, akawa ni kiumbe kipya kwa mkono wa nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Asha aliacha uchawi. Mtazamaji, shuhudia jinsi Zuhura alivyoponywa na nabii wa Mungu Joshua Makondeko hata akawa mzima wa afya.
Kupitia madhabahu hii nitakuwa mvumilivu, maana tunaamini katika kushinda na sio kushindwa. Mungu wa the Sniper One ni Mungu wa majibu. Wapende wakatae, lazima tutavuka ng'ambo. Yeah. Ng'ambo, tutavuka ng'ambo. Kusanyiko la matai, tutavuka ng'ambo. Watoto wa Makondeko, tutavuka ng'ambo. Tunaye Yesu, ng'ambo, tutavuka ng'ambo. Tunaye Baba, ng'ambo, tutavuka ng'ambo. Ng'ambo, tutavuka ng'ambo. Tutavuka ng'ambo. Tutavuka ng'ambo. Tunaye Nabii muaji, muaji, tutavuka ng'ambo.
Naomba niwaombee watu hapa mbele.
Yes. Huyu nabii wa Mungu hawezi akaongea lo, okay. Yuko na mwenyeji wake. Yes.
Kwani huyu mwenyeji?
Yes, sniper.
Huyu si ndio yule alikuwa ananiroga au?
Ndio huyo huyo. Leo kamleta mwenzake.
Au na zile nguo zile au sio?
Zingine.
Ha?
Hizi zingine zinafanana.
Jamani yule mchawi, jamani yule mchawi amerudi.
Sniper!
Wewe Wewe nani?
Zoom, zoom.
Asha. Ha? Nani?
Piga makofi.
Asha. Kuna nini?
Mimi baada ya kuja hapa kukamata uchawi na nilikuwa nimejipanga kwa ajili ya kuja kupambana na wewe lakini nikashindwa. Baada ya kupambana na wewe kuona nimeshindwa, nikaamua kusarenda. Ukanipa mwili wa Yesu na damu ya Yesu.
Ndio.
Nikaacha mavitu yangu yote ya kichawi hapa akachoma moto. Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani
Ulisema umetokea Tanga?
Ndio. Niliporudi nyumbani nikaenda kuwaelezea ushuhuda niliotendewa hapa na nabii. Wengine walinikubali, wengine walinikataa. Ila mdogo wangu mamangu aliniamini akaniambia mpeleke mdogo wako naye atapona kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo huyu ni mdogo wako? Ha?
Ndio.
Na wewe umeacha uchawi?
Nimeacha uchawi.
Sema haki ya Mungu.
Haki ya Mungu.
Ha? Kabisa. Umeacha uchawi?
Baada ya kutoka hapa nilirudi nyumbani, wakawa wananisumbua kweli. Yule malkia akawa anakuja kwa vitisho. Akawa ananiambia
Yule malkia aliyekuwa bosi wako uliyemsema hapa?
Ndio. Akasema nitakuua, lazima nikuue. Nini umeenda kutusaliti? Ina maana yule mtu anakushindaje nguvu? Nikamwambia mimi kwa jinsi aliyonikuta pale, nimesarenda na yule ndo nabii aliyetumwa na Mungu kuanzia leo uchawi wako.
Yaliyomkuta. Ay, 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 ay.
Ukamwambia kwa yaliyomkuta, yaliyonikuta. Nini kilichokukuta?
Uchawi ulivunjwa na mimi pia nilidhalilika vibaya sana kwa ajili ya uchawi. Nikasema kuanzia leo nampokea Bwana Yesu niwe na heshima kama watu wengine.
Kwa hiyo sasa hivi unaenda kanisani?
Naenda kanisani.
Kabisa.
Na hapa nitahudhuria kila Jumapili nitakuwa nakuja.
Ay, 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 ay.
Piga kelele kubwa.
Wako wapi watu wanaoshangilia? Kwa hiyo sasa umeacha uchawi.
Ndio.
Kwa hiyo leo umetoka Tanga.
Leo nimetoka Tanga, nilipanda gari saa 1 jioni.
Mpaka asubuhi, japo njiani nilikutana na misukosuko mingi tu, kwa sababu wale watu bado wananifuatilia. Njiani mara gari ikaharibika, mara saa nyingine tunaona mtu kama mbele, mimi nawaona kama watu wako mbele yangu wamesimama mbele yangu.
Wale wale.
Wale wale, lakini nikawa napambana kwa damu ya Yesu. Nikasema Mwenyezi Mungu umenituma nije kwa nabii, naomba unishuhudie matendo na nishinde.
Na ulisema mmewaroga manabii wengi na wengine mmewaua. Huyu nabii huyu ambaye amekuja amekukomboa, iambie ulimwengu ya kwamba huyu nabii yupo kwenye kiwango gani na ni mtu aina gani?
Huyu nabii yuko viwango vya juu kabisa, kwa sababu nimejaribu kila mahali, nimezunguka. Kwingine nilifanikiwa, lakini kwako nilisarenda.
Kwangu. Hey! Kwa hiyo sasa umekuja na mgonjwa.
Nimekuja na huyu na bado wako wengine wengi tu.
Huyu anaumwa nini?
Huyu alipata stroke.
Stroke?
Ndio.
Kwa miaka mingapi?
Miwili.
Miaka miwili.
Ndio.
Hawezi kufanya nini?
Hawezi kusimama wala hawezi kutembea wala hawezi kufanya chochote.
Anatumia wheelchair.
Anatumia wheelchair.
Hii ni imani kubwa.
Amen.
Hii ni imani kubwa.
Ni imani kubwa nabii.
Jamaa moja Yesu alimponya.
Yes.
Alikuwa akifungiwa minyororo anaikata.
Yes.
Amen.
Na akatengwa na watu akaenda kukaa na marehemu kaburini.
Yes.
Lakini Yesu alipomponya, akasema Bwana sikuachi kokote unakoenda.
Yes. Amen.
Mungu anabadilisha historia.
Amen.
Oh, inua mikono yako juu, sema imani yangu ni kubwa.
Imani yangu ni kubwa.
Ukiinua imani yako utaona matendo makubwa ya Mungu. Naongea na mtu mmoja ndani ya nyumba.
Yes, sniper.
Anaitwa nani?
Anaitwa Zuhura.
Zuhura.
Ndio.
Ameteseka kwa miaka miwili.
Miwili.
Hawezi kufanya nini umesema?
Hawezi kutembea wala hawezi kusimama wala hawezi kufanya chochote, mimi ndo namhudumia.
Kuongea naongea?
Haongei.
Kabisa.
Haongei.
Kwa hiyo umemleta, unaamini atapona?
Naamini kama uliniponya ashindwe nini?
Amen.
Majina yote mazuri ni yako. Hey! Inua mikono yako juu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh. Inua tu mikono juu, inua tu mikono juu. Naye aaminie atatendewa sawa sawa na imani yake. Kuna mtu ana ukimwi, ukimwi unafutwa. Kuna mtu una kansa, kansa unaondolewa. Kuna mtu ana kisukari, kisukari kinafutwa.
Nikupe jina gani kwani la kheri ni upekee wako.
Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu.
Naomba maji nyekundu.
Jina
Oh.
kila
Inua mikono yako juu.
ni upekee wako.
Majina yote,
Majina yote mazuri ni yako,
e Jehova muumbaji wangu.
In the name of Jesus. Huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Amen.
Na mwana wa Adam alikuja kuokoa, kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Yes.
Mwanamke aliyekalia na ameteseka kwa miaka miwili.
Yes.
Asante Bwana, umeona wamesafiri kutoka Tanga.
Yes.
Na wanasema wamesafiri katikati ya safari yenye misuko misuko.
Yes.
Na mimi umeniweka hapa.
Amen.
Asante kwa kuwa unaisikia sauti yangu kila panapoitwa leo.
Yes.
Na leo kwa ajili ya hawa watu waliokusanyika.
Amen.
Na kwa ajili ya wote wanaotufuatilia YouTube, Facebook na Instagram.
Yes.
Na wote wanaotufuatilia kwenye TV.
Yes.
Wajue ya kwamba umeniita.
Amen.
Wajue ya kwamba umeniita. Wajue ya kwamba umeniita. Wajue ya kwamba umeniita. Thank you Jesus.
Amen.
Thank you Jesus.
Yes.
Thank you Jesus.
Amen.
By the name of Jesus.
Amen.
Baba, asante kwa kupigwa kwako. Huyu mwanamke amepona.
Amen.
Nasema kwa kupigwa kwako.
Yes.
Leo ataacha wheelchair katika jina la Yesu.
Amen.
If I be a man of God, huyu mwanamke ataacha wheelchair.
Yes. Amen.
Nasema leo ataacha wheelchair.
Amen.
Leo ataacha wheelchair.
Amen.
Leo ataacha wheelchair. Leo ataacha wheelchair. Leo ataacha wheelchair. Baba inuka, inuka. Inuka, mwinue, mwinue, mwinue. Inua pole pole. Inua. Inua. Inua tu. Inua tu. Inua. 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 Inua, sogeza miguu. Sogeza miguu. Sogeza tena. Sogeza miguu ya kushoto. Sogeza. Sogeza tena. Sogeza. Sogeza tena. Mwache, mwache, mwache. Katika jina la Yesu Kristo. Daburu atembee sasa. Daburu atembee sasa. Mama tembea, tembea. Tembea juu. Tembea juu. Tembea juu. Tembea, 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 tembea. Tembea, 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 tembea. Tembea juu. Tembea, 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 tembea. Baba tembea. Baba tembea. Baba tembea. Mama tembea. Mama tembea. Tembea, tembea, tembea. Wako wapi watu wanaoshangilia? Wewe inua. Tembea. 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 Tembea, tembea, tembea. Tembea. Kanyaga. Kanyaga. Nyosha mkono, nyosha mkono. Nyosha, nyosha, nyosha. Inua juu, inua juu. Inua juu. Inua juu, inua juu. Tengeneza njia. Inua juu. Tengeneza njia. Kimbia juu. Kimbia juu. Kimbia juu. Kimbia juu. Kimbia juu. Kimbia juu. Kimbia juu, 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 juu. Hey! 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 Wako wapi watu wanaoshangilia? Yeyote anayegusa mguu huu namuunganisha na uponyaji. Sijaona watu wanaoshangilia. Sijaona watu wanaoshangilia. Kwa jina la Yesu, Simba wa kabila la Yuda, sema Yesu, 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 Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu.
In the name of Jesus. Alikuwa na uwezo wa kuongea. Naomba maji. Fungua kinywa chako. Kunywa. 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 Mara ya 5 kunywa. Mara ya 6 kunywa. Mara ya 7 kunywa. Kinywa kilichofungwa nimekifungua. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu.
Yesu.
Sema nimeponywa.
Nimeponywa.
Kuna watu wanaroga.
Kamata pindo la Yesu shikilia. Ale kamata, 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 pindo shikilia.
Mama unaitwa nani?
Naitwa Zuhura.
Umeteseka kwa miaka mingapi?
Miaka 2.
Ulikuwa una ugonjwa gani?
Nilianguka tu.
Ukaparalyze.
Ndio.
Nini kimetokea leo?
Miujiza.
Ulikuwa umekuja unatembelea nini?
Wheelchair.
Wheelchair.
Ndio.
Sasa hivi Hebu kimbia kidogo nikuone.
natembea na miguu.
Nani kakuponya? Nani kakuponya?
Nabii.
Katika madhabahu yetu tunakuruhusu tu kuingia na matatizo yako. Watu wengine wanaroga huko, hatukuruhusu kuondoka na matatizo yako. Yeyote aliyechomeka ugonjwa kwako, watu wanaoshangilia adui yako abebe ugonjwa wako. Hey!
Nabii wa Mungu, aliyekuwa mchawi, aliamua kaacha uchawi, akakuelewa
Hey!
Mgonjwa ambaye walihangaika naye kwa muda mrefu. Walishindwa hata kumtoa kafara wao. Lakini wewe leo umemkomboa na kushangaa. Wanasema wewe ni nabii wa ajabu.
Mama, mama, Umesafiri toka Tanga.
Ndio. Ndio.
Uliamini mgonjwa anapona.
Ndio.
Na kukabidhi mgonjwa wako amepona. Sijajua kama kuna watu wako huku nyuma. Sijaona kuna watu wanashangilia huku nyuma. Wenye kisukari, pokea uponyaji wako. Pokea, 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 pokea. Baba, unasemaje?
Ninakushukuru sana nabii na namshukuru Mungu wangu.
Wewe unasemaje?
Nakushukuru sana nabii.
Hey! Anavyomkumbatia na wewe ndio ukakumbatia katika jina la Yesu. Inua juu. Name of Jesus, inua juu.
Mungu mwenye nguvu tena wa uweza, mwaminifu mtoshelevu, mkono wake si mfupi.
Unamzungumzaje nabii?
Namtangaza nabii kwa ulimwengu mzima na dunia nzima. Nabii ni nabii aliyetumwa na Mungu kutoka juu mbinguni.
Amen.
Hisia kali. Ninaongea kwa hisia kali kwa sababu amenitendea miujiza mbalimbali, sio hili tu na lile lililopita amenitendea. Ninamshukuru Mungu.
Walikuja na wheelchair.
Yes.
Yes.
Wheelchair iliyombeba mtu imebaki patupo. Ugonjwa wako utabaki bila mtu katika jina la Yesu. Wheelchair iliyombeba mtu imebaki hamna mtu.
Yes.
Nami nakutangazia
Yes.
ule ugonjwa uliorusha utawakamata na watoto wao.
Prophesy.
Wameponywa, instant healing.
Amen.
The lady was using wheelchair for over 2 years right now.
Yes.
She just fell down and she couldn't walk again. But right now she has walked. As you see, the wheelchair is empty and she's totally healed.
Amen.
Nothing cannot be impossible in this house.
Yes,
Anything is possible.
Yes.
Oh, remember, this is the city of wonders, where we just allow you to come with your problems and we'll never leave with your problems.
Yes.
I decree to you right now, as this wheelchair is empty right now,
Yes.
Amen.
let your body be free.
Yes.
Free, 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 free.
Amen. Amen.
Let you be empty of that sickness in the name of Jesus.
Amen.
Watu walioshangilia iwe hivyo katika jina la Yesu. Baba akutende kwa mema. Baba akutende kwa mema. Asante sana kwa ajili ya muda.
Yes.
Watafutie nafasi pa kukaa.
Nasi tunakushukuru nabii.
Mtafutie chakula. Tafutie huyo binti chakula.
Sawa nabii.
Tafutie binti huyo chakula.
Sawa nabii.
Amen. Lakini nabii, tunakushukuru kwa neema kubwa baada ya mama huyu kukamatwa na uchawi hapa. Ni neema ulifikia tu ukatangaza neno la neema la uponyaji, hata hakufa ukamlisha mwili na damu ya Yesu. Laiti ungelitamka mauti, mama huyu angekufa, lakini leo ni mzima na ameleta mgonjwa na nabii umemponya, leo anaishi.
Weka juu ya madhabahu.
Uishi milele nabii. Mungu aliyekuleta akuweke miaka mingi nabii.
Inua mikono yako juu namna hii. Pokea neema ya kinabii juu ya maisha yako.
I receive.
Nasema pokea prophetic grace.
I receive.
May you receive prophetic grace. Whatever was impossible, let it be possible to you. Right now I decree upon your life as your prophet that whatever was not possible in your life, it will be possible through this grace in the mighty name of Jesus. Sema mimi nakubali sikia.
Hii ni habari njema. Kwenye maabara zote Zuhura alienda, lakini magonjwa yake hayakuonekana. Na kwa waganga alikaa, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi. Tazama leo anaongea tena. Zuhura anatembea na kukimbia. Wheelchair yake haina kazi tena. Zuhura ameponywa magonjwa yake yote na nabii wa Mungu Joshua Makondeko. Mtazamaji wa Eagles Television, nawe pia unakaribishwa kupokea habari njema. Njoo umuone nabii.
Njoo upokee unabii na muujiza wako. Nabii wa Mungu Joshua Makondeko atakuhudumia. Utapata nafasi ya kumwona nabii wa Mungu ofisini kwake kila siku ya Alhamisi na Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9 kamili za alasiri. Na kuanzia saa 9 alasiri nabii atakuwa anawahudumia watu wote ibadani. Kila Jumamosi kongamano linaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili nabii anakuwepo ofisini kwake akiwahudumia watu kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 1 za asubuhi. Ibada kuu ya Jumapili inaanza saa 1 mpaka saa 8 za mchana. Ni ibada iliyojaa unabii, uponyaji na ukombozi. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na ofisi ya nabii wa Mungu Joshua Makondeko kwa namba 0672203088 na namba nyingine ni 0753588626. Kanisa linapatikana Ubungo Riverside, Dar es Salaam, Tanzania, na watu wote mnakaribishwa.